Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza na kuendelea.
Mathayo 28 mstari wa kwanza na kuendelea.
Yes.
Hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
ndio Mariamu yule wa pili
walikwenda kulitazama kaburi.
walikwenda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni,
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia,
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
na sura yake ilikuwa kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
na mavazi yake meupe kama theluji.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Mstari wa 5.
Natangaza, yeyote anayelinda baraka zako, anayelinda miradi yako, anayelinda kwa ubaya ndoa yako, anayelinda ajira yako usiongezeke, usipandishwe, oh, akatetemeka akawe kama mfu, akatetemeka akawe kama amekufa, akatetemeka akakuogope, akatetemeka akaachie, akatetemeka akaanguke.
Amen. Oh yes.
Yeyote aliyeweka jiwe kwenye biashara yako, Biblia inasema waliweka jiwe kwenye mdomo wa kaburi, pa kuingilia kaburi, waliweka jiwe kubwa, na pale juu ya jiwe walikaa malaika wa kipepo. Weka kizingiti chochote kwenye baraka zako, kwenye miradi yako, kwenye ajira yako, kwenye afya yako, kwenye nyumba yako, kwenye kazi ya mikono yako, akaanguke kwa tetemeko, akawe kama aliyekufa, akawe kama mfu, akawe kama mfu, akawe kama mfu, akawe kama mfu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema ile nguvu ya ufufuo haikuacha salama wale walinzi. Walisimama na mitutu yao na silaha zao, lakini nguvu ya ufufuo haikuacha salama. Mungu ananiambia ndivyo ilivyo mchana wa leo. Yeyote aliyekuja anasema imeshindikana, haiwezekani.
Ndio.
Umejaribu kila njia, umetumia mbinu zako, maarifa yako, elimu yako, ndugu zako wamekusaidia, jamaa zako wamejaribu, haikuwezekana.
Ndio. Oh yes.
Nasema walinzi,
Oh yes.
kwenda kuachia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naachilia nguvu ya ufufuo.
Oh yes.
Yeyote alikuwa anazuia ufufuo kwenye maisha yako, unatamani kuongezeka, unatamani mambo mapya, unatamani hatua mpya, unatamani kuingia level zingine. Mimi sijui mambo ya kiroho, huduma yako, ndoa yako, kazi yako, biashara yako, mipango yako, miradi yako, chochote ambacho umekuwa ukitamani uende hatua nyingine na kilishindikana. Mungu ananiambia haikuwa bure, ni adui alisimama kwenye lango, alikuwa anazuia kwenye lango, alikuwa anazuia kwenye lango, lakini kwa nguvu ya ufufuo na kuambia hayuko tena wa kuzuia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Oh yes. Oh yes.
Ukawe ni ngao, ukawe ni lango, ukawe ni nguzo ya kuinua tena uzao wako,
I receive.
ukawe chombo cha kuiheshimisha familia yako,
Amen.
ukawe ni chombo cha kuheshimisha ukoo wako,
Oh yes.
ukawe ni daraja la ukoo wako kuvuka kwenda ng'ambo nyingine.
I receive.
Walipokwama wengine, wewe ukapenye kwa mpenyo wa ajabu kwa jina la Yesu.
I receive.
Yaliyoshindikana hapo kwanza, natangaza saa hii yanawezekana kwako kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Chochote kilishindikana kwenye maisha yako, na achilia upako wa kuwezekana kwa jina la Yesu.
I receive.
Yote ambayo yameshindikana kwa mwanadamu, kwa upako wa ufufuo natangaza yanawezekana kwako kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Nasema maadui waliowashinda wengine ukawashinde kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mauti iliyowashinda wengine wewe unakwenda kuishinda kwa jina la Yesu Kristo.
Oh